Mengine yaendelee, hapakuwa na namna nyingine, japo sasa hakuna mtu alikuwa tena anaendelea kutamani kuwepo kwenye ile nyumba, lakini hakuna namna anaweza akaondoka, lazima asubiri muda waliokubaliana na dereva uishe ili dereva arudi kuwachukua. Hakuna namna nyingine kwamba anaweza akaondoka, japo hamna anayetamani tena kuendelea kuwepo kwenye ile nyumba. Basi maisha yaliendelea pale hadi zikabaki siku tatu, kwa wiki mbili ziishe na dereva aje kuwachukua. Sasa kabla ya siku tatu kufika, muda wote ambao walikuwepo baada ya wale wengine wawili kufariki, ni kama sasa hakuna mtu ambaye alikuwa anatamani kulala kwenye ile nyumba. Hata kulala watakesha, labda kulala labda inaweza ikawa ni mchana, na wanalala wakiwa wanalindana kwamba hao wanaweza wakalala, wengine wakawa wapo macho, kwa sababu waliamini labda kuna wachawi labda wanakuja kuwaua usiku, au kuna mashetani yoyote ambao kwamba yanakuja labda kuwakaba. Kwa hiyo mara nyingi walilala wakiwa wanalindana, kwamba hakuna mtu sasa alikuwa anatamani kwenda chumbani akajifungia akalale peke yake. Kwa hiyo walikuwa wanalindana kwamba wengine wanalala, wengine wanakuwa na macho, na hiyo macho na hiyo kulindana, manake mtu analala, wengine wanamwangalia kwamba kama kuna chochote kitamkaba watakuwa wanaona. Basi baada ya siku tatu, baada ya kubaki kama siku tatu hivi, wiki mbili ziishe, baada ya mkesha mchana sasa wapenzi wawili wakaona baada ya muda mrefu hawalali, wanakesha, wao wakaingia chumbani mchana na wakajifungia wakalala. Inafika jioni, wenzao wanawatafuta, ikabidi waende wakawagongee chumbani kwao. Baada ya kwenda kuwagongea chumbani kwao, bahati mbaya au isivyo bahati, wakakuta nao mlango hawafungui. Tayari hofu ikawa ile ile kwamba kama hawa nao wameingia kulala na hawafungui mlango watakuwa wameshafariki. Basi kweli ikabidi wavunje mlango pale, na wakavunja mlango wakakuta kweli wale nao wamefariki. Kwa hiyo wapenzi wawili nao wakawa wamefariki. Kwa hiyo ikawa jumla ni watu sita, jumla ni vijana sita kati ya wale 12 ambao waliingia kwenye ile nyumba, wakawa tayari wameshafariki vijana sita. Hofu sasa ikazidi kutanda kwamba sasa kila mtu akawa sasa hatamani tena, yani kwa namna yoyote hatamani kuwepo kwenye ile nyumba. Basi ikabidi wakalala pale. Kesho asubuhi, ambayo sasa ni bado siku mbili zimebaki, siku mbili, wiki mbili ziishe na dereva aje kuwachukua. Basi ikabidi wawazike nao wale wengine ambao wamefariki, wakawazika pale pale msituni kama kawaida, ili maisha mengine yaendelee, wasubiri siku mbili ziishe, dereva aje kuwachukua. Basi wale sita sasa waliobaki wakaendelea kubaki kwenye ile nyumba pale na mazingira ya msituni kusubiri siku mbili ziishe. Sasa mchana kwenye kuzunguka zunguka mazingira ya ile nyumba, mmoja kati ya wale vijana ambao wamesalia alikiona kile chungu ambacho walikiona mwanzoni wakati wanafika kwenye ile nyumba, ambacho ndicho kilikuwa na funguo za ile nyumba, ndicho kilichokuwa na funguo ambazo walizitumia kufungua na kuingia kwenye ile nyumba. Basi alikisogelea akaanza kukikagua, kwa sababu kilikuwa ni chungu cha zamani sana. Kwa hiyo akakisogelea, akakishika, akaanza kukikagua, akaangalia vilivyomo ndani, na ndani ya kile chungu aligundua kulikuwa na Kitabu kidogo. Kulikuwa na kitabu kidogo, akakitoa akaanza kukikagua na akakifungua, akaanza kukisoma, akaanza kusoma maelezo au kilichoandikwa kwenye kile kitabu. Sasa kumbe bana, kwenye ile nyumba kuna sheria na taratibu zake. Yaani kuna miiko, kuna sheria ambazo inatakiwa uzifate muda wote ambao utakuwepo ndani ya ile nyumba. Na moja ya sheria ambayo unatakiwa kuizingatia unapokuwa ndani ya ile nyumba ni kwamba hautakiwi kulala au kushiriki tendo la ndoa na mtu ambaye sio mume wala mke wako wa ndoa muda wote ambao utakuwepo ndani ya ile nyumba. Yaani haitakiwi ushiriki tendo la ndoa na mtu ambaye sio mume wako wa ndoa au sio mke wako wa ndoa muda wote ambao utakuwepo ndani ya ile nyumba. Na ukivunja sheria adhabu yake ni kifo. Kwa hiyo aliwaita wenzie akawaonyesha, na kila mtu akasoma zile sheria. Kwa hiyo mwisho wa siku wakaja wakagundua kwamba kumbe wale wenzao wote ambao walifariki ni kwamba walivunja, au kuna uwezekano mkubwa kwamba walivunja sheria hiyo, kwamba walishiriki tendo wakiwa sio wanandoa. Kwa hiyo na kosa hilo adhabu yake inakuwa ni kifo. Kwa hiyo baada ya kusoma sheria hizo walihuzunika sana baada ya kuwapoteza wenzao, na walijilaumu sana kwamba kwa nini siku ya kwanza hawakukagua kila kitu, kwamba kwa sababu wao walipopata ile funguo ni kwamba hawakujali tena kingine chochote. Baada ya kupata funguo walifungua na wakaingia ndani, kwa hiyo hawakuzingatia tena kingine chochote. Lakini kumbe ndani ya kile chungu kulikuwa na kile kitabu ambacho kilikuwa na sheria na taratibu zote ambazo unatakiwa uzizingatie utakapokuwa ndani ya nyumba hiyo. Kwa hiyo wenzao sita wakawa wamewapoteza na wakawa wamebaki watu sita. Basi siku zikaisha na siku ya dereva kurudi msituni kuja kuwachukua ikafika, na kweli dereva akatimiza ahadi, akarudi msituni na akaja kuwachukua waliobaki. Wakamhadisia yote yaliyotokea, wenzao sita wengine wapo wapi, wakawaonyesha walipo wazika. Basi ikabidi waondoke wale sita waliobaki na kurudi mjini.